Binadamu si wageni kuhusu habari za viumbe wasioonekana. Watu wengi wanaamini tunaishi nao, ila tu hatuwaoni. Wengine wanaamini kuna viumbe wa giza wasioonekana kama vile mizimu, majini na vitu vya aina hiyo. Na wengine wanaamini katika viumbe kutoka sayari ya mbali ambavyo pia havionekani kwa macho ya damu na nyama. Lakini kuna watu wa dini wanaamini katika uwepo wa viumbe wa Mungu wasioonekana, ikiwemo malaika. Licha ya kuamini uwepo wa malaika, kuna swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza. Je, kuna malaika wa kike? Je, malaika wana jinsia kama binadamu tulivyo? Maswali haya yamekuwa mtego kwa wengi, huku majibu sahihi yakikosekana. Lakini leo kupitia video hii utapata jibu la uhakika kabisa. Hivyo ungana nasi kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika dini zote za Ibrahim, yani Ukristo, Uislamu na Uyahudi, wanaamini katika uwepo wa malaika, na hii ni kwa sababu maandiko mengi ya dini hizi yameeleza visa vya malaika waliowahi kuwatembelea watu katika matukio mbalimbali. Malaika hawa waliowatokea watu mara nyingi huwa na umbo la kibinadamu na mara chache huonekana wakiwa na mabawa au mng'ao usio wa kibinadamu. Lakini katika vitabu vingi vya dini hizi, malaika hawa wameonekana kuwa na sifa moja ambayo ni kuwa kama binadamu wa kiume, na hata majina yao yameaminika kuwa ni ya kiume. Katika vitabu hivi hakuna sehemu hata moja iliyoelezea ujio wa malaika wa kike. Hii inazua maswali mengi. Je, hakuna malaika wa kike? Na kama wapo, mbona hatujawahi kuwaona na wala hawajaandikwa popote katika maandiko ya dini? Unaweza kuwa huamini katika dini hizi nilizokuelezea, lakini hata ukiingia katika mtandao wote na kuandika neno angels au malaika, jambo la ajabu ni kuwa utapata picha nyingi za wanawake kuliko wanaume. Hii inawachanganya watu. Kwa nini katika vitabu vya dini hakuna malaika wa kike, lakini mitandaoni inaonekana kuna kundi kubwa sana la watu wanaoamini kuna malaika wa kike? Je, ni kweli malaika wa kike wapo au ni mambo ya kufikirika tu? Na kama hawapo, kwa nini ipo hivyo? Katika kutafuta kwangu ukweli juu ya hili, nikakutana na habari juu ya malaika wa kike walioandikwa katika kitabu cha Enoch. Kumbuka hiki ni kitabu kinachodaiwa kuondolewa katika Biblia kutokana na sababu mbalimbali nilizoelezea katika moja ya video hapa Bongo Fasta. Kama unahitaji kufahamu, tafadhali itafute kwa kuandika neno Henoko Bongo Fasta. Sasa inadaiwa kitabu hiki kinaelezea hadithi za malaika watatu wa kike walioitwa Sarafina, Celestia pamoja na Oralio. Kwa mujibu wa kitabu cha Enoch au Henoko, malaika hao wanaaminika kuishi mbinguni wakimpa sifa Mungu. Walikuwa wazuri sana na wenye mabawa yanayong'aa kama dhahabu. Pia waliimba kwa sauti tamu sana. Kazi yao nyingine ilikuwa ni kuwalinda wanadamu na giza. Licha ya uwezo waliokuwa nao, inaelezwa kuwa malaika hawa hawakuwa na kinga dhidi ya tamaa, hivyo walishawishiwa na kiumbe kingine cha giza ili kuharibu utakatifu wao. Kwa kuwa walikuwa wakitumwa ulimwenguni mara kwa mara, walianza kuona namna walivyo na uwezo mkubwa kuliko binadamu, hivyo nao wakataka kuabudiwa kama Mungu. Wakati wakiendelea na shida hizo, inaelezwa walianza kupenda kuishi kama wanadamu, lakini kwa wakati huo huo wakitaka kuabudiwa. Taratibu wakaanza kutenda maovu. Baada ya kuona hilo, baraza la viumbe wa mbinguni walikaa kikao wakiongozwa na malaika Gabriel. Katika kikao hicho, malaika hao watatu walikutwa na hatia na wao wakakiri kuwa walitenda makosa hayo. Gabriel hakuwa na jinsi zaidi ya kutoa hukumu, hivyo malaika hao wakatupwa ulimwenguni na wakafungwa kichwa chini miguu juu, wakisubiri hukumu siku za mwisho. Sasa hiki ni kisa kutoka kwenye kitabu ambacho kimekuwa na utata kwa miaka mingi sana. Tukija kwenye Biblia na Quran, hakuna hadithi kama hii na wala hakuna popote malaika wa kike ametajwa. Tuende tukaangalie majibu niliyopata kuhusu kwa nini hakuna malaika wa kike kama ilivyo kwa malaika wa kiume. Jibu la kwanza ni kuwa inaaminika kuwa malaika hawana jinsia, kwani jinsia ni mifumo ya kibinadamu Kuwatofautisha mwanamke na mwanaume, lakini pia ili kuweza kuzaliana. Sasa kwa sifa hii tu ya kuzaliana inafanya umuhimu wa jinsia kwa malaika ukosekane, kwani malaika hawazaliani kama ilivyo binadamu. Hivyo kwao jinsia si kitu muhimu, au tuseme maumbile ya uzazi kwao si muhimu, kwani hawazai na wala hawafanyi mapenzi. Haya ni maelezo ya kwanza, lakini pia yanakutana na changamoto baada ya kugundulika kuwa kuna maandiko katika Biblia yanaeleza kuwa malaika waliingiliana na binadamu na wakazaa watoto. Je, kama hawana maumbile ya uzazi waliingiliana vipi? Hoja ya pili inaeleza kuwa hakuna malaika wa kike wala wa kiume, isipokuwa tu lugha katika kuelezea ndio imefanya waonekane wanaume. Kwa wale wanaosoma lugha mbalimbali ulimwenguni kama Kiitaliano, Kijerumani na nyingine nyingi, wanafahamu kuwa vitu mbalimbali katika lugha hizo vina jinsia. Yaani kila neno lina jinsia. Unaweza kutaja stuli kwa Kijerumani, basi ukaambiwa neno stuli ni neno la kiume. Unaweza kutaja neno hospitali, ukaambiwa labda hospitali ni neno la kike. Sasa ukija kwenye maandiko hasa ya Biblia na ya Wayahudi yaliyoandikwa Kiebrania, inaelezwa kuwa vitu vyote vinavyotoka angani, yani mbinguni, vilikuwa na jinsia ya kiume. Ndiyo maana tunasema Baba wa mbinguni, na kila kitu kutoka mbinguni ikiwemo malaika wanatambulika kama wanaume, na vitu vyote vilivyo ulimwenguni vinapewa jinsia ya kike. Kwa mfano, bahari inawakilishwa na jinsia ya kike, hata pia ulimwengu unahusianishwa na jinsia ya kike. Ndiyo maana watu husema Mother Nature, hawasemi Father Nature. Hii inawakilisha kuwa ulimwenguni vitu vingi kuhusu dunia vinahusianishwa na jinsia ya kike. Hivyo kwa pointi hii inaelezwa kuwa malaika hawana jinsia, ila kwa kuwa tu walitoka juu mbinguni ambako vitu vyote vimepewa kiwakilishi cha jinsia ya kiume, basi na wao wamekuwa wakitambulika kama wanaume. Hoja hii pia inakumbana na changamoto kuwa kama malaika si wanaume, kwa nini wana majina ya kiume? Ukweli ni kuwa majina kama Gabriel, Mikael si ya kiume kiuhalisia. Ni sisi wanadamu katika lugha zetu tumeyahusianisha na wanaume, lakini majina haya yana maana za kawaida kabisa, ambapo pengine yangeweza kutumika na mwanamke tungehisi ni ya kike. Katika hoja nyingine inayofanya watu wanaamini kuwa hakuna malaika wa kike ni kutokana na kuwa kila malaika aliyejitokeza kwa watu alikuwa na umbo la mwanaume. Hoja hii inakubaliana na ukweli kwamba malaika wamekuwa wakiwakilishwa na jinsia ya kiume kutokana na kazi zao kama vile ulinzi wa mbingu, kupigana vita na shetani na viumbe wake wabaya, na mambo mengine ambayo yanaonyesha uimara wao na nguvu walizonazo, jambo ambalo si alama ya mwanamke. Hivyo mpaka sasa nina haki ya kuthibitisha kuwa hakuna malaika mwanamke. Sasa swali ni je, watu wanaochora michoro ya malaika wanawake wametoa wapi utaratibu huu? Ukweli ni kwamba utaratibu wa malaika wa kike ulianza katika zama za upagani, ambapo katika tamaduni nyingi za wapagani kulikuwa na miungu ya kike ambayo ilikuwa na sifa kama za malaika walioandikwa katika vitabu vya dini, ikiwemo mabawa na utaratibu wa kuwatokea watu au kupeleka ujumbe fulani. Sasa miungu hii ya kufikirika ndipo baadaye ikaja kuanza kuchorwa na kuaminika kuwa malaika kadri miaka ilivyozidi kwenda. Na imani mpaka hapo umejifunza jambo, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.